Ndugu zangu, amani ya moyo inapatikana katika maneno ya Allah. Tumwombe Allah atupe amani ya moyo. Tuseme amin. Leo bora ulale chini nyumbani kwako umetandika mfuko kuliko kulala juu ya kitanda hospitali. Watu wamelala juu ya kitanda hospitali, wamezungukwa na vyakula, lakini nyoyo zao zinaogopa wakati wowote wataondoka katika maisha haya. Allah amekupa amani ya moyo, upo nyumbani kwako alhamdulillah, hauna kitanda, Allah amekupa amani ya moyo. Wewe ni tajiri mkubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi Allah, ikiwa unamshukuru wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia salama kuanzia hapa duniani na kesho akhera milele. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kumshukuru yeye. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Na Allah walipe wote ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza maneno ya Allah, kwa sababu leo ndugu zangu, Allah ametupa neema nyingi sana. Leo kuna watu wana masikio lakini hawasikii, tukiwaona tunawaita viziwi. Leo kuna watu wana macho lakini macho hayaoni, tunawaita vipofu. Siku ya Ijumaa kama leo tunapishana nao barabarani na miti, wanapita kuombaomba 100, 200, 300. Lakini Allah, mimi na wewe alhamdulillah, ametujalia tuna macho, Allah ametujalia tuna masikio, Allah ametujalia tuna midomo, tuna miguu, tunatembea. Hii ni neema kubwa kabisa. Kwa neema hii lazima tukusanyike katika maeneo haya kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hakuna neema kubwa kama kufuata amri za Allah na kukatazika na makatazo yake. Leo watu wanaishi katika mazingira magumu sana. Leo kila mwenye smartphone anaangalia namna ya kufanya ili mradi aweze kuondoa stresi katika kichwa chake. Na ndio kwanza mitihani ambayo tuko nayo leo. Mtu unamkuta yupo katika TikTok ndani ya masaa mawili anameza taarifa, mamia ya taarifa. Mtu ameuawa huko tayari ameweka kichwani, jambo la kufurahisha ameweka kichwani. Yeye amalizi video, kazi ya kuangalia video ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatafuta nini ajui, anatoka pale ubongo wake unachoka mwenyewe ajui, anafika nyumbani anawaza hiki, anawaza kile, anawaza lile na lile, kwa sababu tayari amemeza mamia ya taarifa, anaupa ubongo wake shughuli mzito. Mtu usiku alale, anahisi kama ana matatizo. Kwani mimi nawaza nini na matatizo gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaenda katika ukuta ambao utatusababishia mimi na wewe kuwaza jambo moja muhimu, jambo ambalo litatupa amani ya moyo na utulivu wa akili duniani na kesho akhera milele. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda leo tutazungumza kwa uchache sana, alafu tuingie katika dua. Tusemeni inshallah. Katika mambo matatu ambayo tumeyazungumza, tumesema kwamba mambo ambayo yanatesa dunia ni mambo matatu. Tukazungumza magonjwa, watu wanaumwa, ukiangalia hapo watu wana pressure, watu wana UTI, watu wana vidonda vya tumbo, wana magonjwa kadhaa wa kadhaa, hawajui wapi pa kutibiwa watu hawa. Jambo la pili, watu wanahangaika kutafuta pesa usiku na mchana, watu hawapati pesa, wanahangaika wakiangalia kwenye mitandao, watu wamefaulu, watu wana magari, watu wako hivi na vile, na wewe pia unaingia katika pressure kubwa kabisa ya kujiingiza ili mradi ufane na yule, lakini bado kila unachofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lako alinyoshi. Lakini jambo la tatu na jambo la mwisho, jambo la mapenzi, jambo la mahusiano. Leo ndoa zimekuwa kama jela. Mtu akiingia katika ndoa zamani anapongezwa, watu wanafurahi kwa sababu anaingia katika jambo zuri. Lakini leo angalia ndoa ilivyokuwa chungu. Mtu anaingia katika ndoa, miezi 6, miezi 7, mpaka mwaka tayari watu wamechokana na kugombana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaenda kwanza kuliangalia jambo hili la ndoa, jambo hili la mapenzi. Baada ya hapo insha Allah tuombe dua, tuondoke. Kesho Allah akitujalia tutaingia katika jambo la pili, tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, hakuna jambo zuri duniani kama watu kupendana. Hakuna. Ishi maisha magumu utakavyoishi duniani, lakini uwe na mtu wako mmoja tu Mungu amekujalia, Ikawa nyinyi mnapendana vizuri, hata kama una pesa ya kula, wallahi ukapata mtu mwenye kukuliwadha, hii ni neema kubwa. Na Mtume wetu Muhammad anasema ad-dunya mata'un, dunia hii yote ni starehe. Akasema Mtume wa Allah zaidi, almar'atu salih, mtu kumpata mwanamke fundi, mwanamke mwenye kumliwaza, mwanamke mwema. Dunia ina watu mabilioni ya watu, lakini mtu akipigwa tukio na mke wake ama na mume wake, watu wote duniani atawaona wachungu, wengine wanajua, wengine wanaondoka katika maisha haya kwa sababu ya mapenzi. Yaani watu wote duniani atawaona wachungu kwa sababu wapendwi na yule ambaye anampenda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametupa kaida, ametupa njia ambazo wallahi tukipita katika njia kama hizo, furaha ndio inaanza hapa. Mtu unajenga ukuta maalum, ukuta ambao Mwenyezi Mungu akikujalia ukaishi vizuri na mume wako, ikawa mnaelewana, ikawa mnapendana, unaishi vizuri na mke wako, mnaelewana, mnapendana, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atafungua milango ya riziki, Allah atafungua neema, Allah atafungua mambo mbalimbali. Al-Mubarrid anasema alhubbu hayatun faman akhta fil hubbi akhta hayata. Tumswalie Mtume Muhammad. Al-Mubarrid anasema mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kupenda umeyakosea maisha yako. Kila mtaa una makaburi. Ukienda makabulini pale unaambiwa huyu hapa amekufa, alikunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu anasema, bwana, kuna mtu mmoja Jida hapa amejitia kwenye gari mwenyewe, yani gari anaiona inatoka kule lori, akaingia pale kati kati ya ile gari akakatwa kati kati, yule mtu akawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakanipigia, shehe, njoo uoshe maiti, jamani, njoo muoshe mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi. Mtu anaamua kujiua mwenyewe, wallahi ni jambo kubwa sana, na ndio maana leo tunalieleza kila mmoja ajenge msingi maalum, msingi ambao utasababisha ndoa yake kudumu, watu kuwa na maelewano, watu kubebana vizuri katika ndoa. Tusemeni insha Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema yale maneno ambayo tumeyazungumza mwanzo kwamba starehe kubwa duniani ni kupata mwanamke aliyokuwa mwema, mwanamke mzuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu sisi wa baba, Allah atujalie tupate wanawake wazuri, na wale ambao tuko nao Allah ajalie wawe wema kwetu sisi. Tusemeni amin. Baba yetu Adam alayhi salam, tukisoma baadhi ya tarehe tunaambiwa alitolewa peponi, yani alitoka peponi akaja katika maisha haya, chanzo ni mwanamke. Lakini pia Nabii Suleiman alayhi salam, nabii wa Allah, huyu ni nabii wa Allah tena. Allah, angalia miujiza wa Allah na angalia jambo hili namna lilivyokuwa zito. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa na uwezo wa kumiliki ndege. Hawa ndege ambao unawaona, alikuwa na uwezo wa kuwaita ndege wakaja hapa, akawatuma wakaenda huko mbali Babeli, wakaenda huko wanakotaka. Huu pepo ambao unavuma, Nabii Suleimani alikuwa na uwezo wa kuzungumza nao, akapanda kama gari ama bodaboda, ukampeleka huko, ukampeleka mtu mbali huko, alikuwa anazungumza mpaka na majini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Suleimani alayhi salam akamkasirikia, akamnyang'anya ule ufalme kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mwanamke. Tusemeni la ilaha illallah. Mtu wa kwanza kufa duniani, ukienda katika Suratu Maida kule mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu anamuelezea Habil na Qabil, watu wameanza kuuana duniani kwa sababu ya mapenzi. Na leo mashekhe wanaadhilika, mifano tunayo. Tukiingia katika mitandao unaambiwa shehe ametolewa ukuu wake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mwanamke. Tumswalie Mtume Muhammad. Haya mambo lazima tuyaeleze kwa kina, kila mmoja ayaweke katika ubongo wake, kila mmoja akayatengeneze katika maisha yake, ili mradi leo ukishapata somo hili uanze kutengeneza taratibu amani ya moyo na utulivu wa akili, ili uweze kufanya ibada zako vizuri. Hakuna jambo zuri kama kupendwa ama kupenda katika mgongo wa ardhi. Mtume wetu Muhammad, Allah anasema katika Suratu Tahrim, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, Lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, kwa nini unaharamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia? Tabtaghi mardhata azwajika Muhammad, unatafuta radhi za wake zako. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha asali. Asali kuanzia leo isiliwe haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini leo kutokana na muda tutazungumza mambo matatu. Baba zangu, wazee wangu, wanaume ambao wote tuko hapa, haya mambo tuyachukue, tuyaandike katika ubongo wetu, tukaishi nayo nyumbani ili ndoa zetu ziwe salama. Lakini pia mama yangu, dada yangu ambaye uko hapa, yachukue mambo haya matatu ikiwa tayari uko katika ndoa ama bado haujaolewa, yashike maneno haya, yaweke katika ubongo wako, ili ukifika nyumbani ukaishi nayo, Mwenyezi Mungu akupe amani ya moyo na utulivu wa akili. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu katika imani, mwanamke yeyote, tunaanza kwa baba, tunazungumza mambo matatu. Mwanamke yeyote ili ajisikie katika nyumba baada ya ndoa yuko salama, anapendwa, anafurahi, lazima mwanamke apewe mambo hayo matatu. Maula mume huyu atamjalia salama duniani na kesho akhera milele. Wakatuambia mwanaume yeyote ambaye ameingia katika ndoa akawa, tabia ya kwanza kabisa kumsifia mwanamke. Unajua mwanamke kiukweli anapenda sifa na si ndio hivyo mama eh? Kwa sababu tunaona Shenantaya, si vijana tunaonaga ukimfuata mwanamke kumtongoza kwanza lazima uanze kumsifia, au unasemaje shehe? Anatembea uwezo kwanza, angalia miguu yako kama chelewa vile, miguu mwenyewe itoka wapi? Mwanamke kama ndiye anakutaka akakukubali, akukubali ng'ombe hata 1000. Lakini mwanamke ukimuona, Aisha alhamdulillah, mashaallah, angalia, mashaallah umependeza kweli, shepu na mweupe, Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini kasoro yako moja tu. Aisha atakuuliza, na kasoro gani? Hauna namba yangu. Hapo hapo 06777710, habari zimekwisha. Lakini kwanza umefanyaje? Umemsifia mwanamke. Kwa hiyo unapoingia katika ndoa pia, jambo la kwanza kabisa lazima mwanamke umsifie. Umeamka asubuhi, hata kama mke wako bado ana matongotongo usoni, ambaye mke wangu mashaallah umependeza kweli, mke wangu mzuri mashaallah. Mwanamke anajisikia amani katika moyo wake, wallahi ndoa hiyo itadumu, tusemeni insha Allah. Jambo la kwanza sifa. Umetoka huko ulikotoka huko, mwanamke amekaa jikoni kukupikia wewe chakula kutwa mzima, umefika katika sahani unakula kimya kimya kama upo hotelini, au jali jitihada na juhudi ambazo ameweka katika chakula kile. Hata kama umenunua wewe, unakula tonge la kwanza, unamuita mke wako, mke wangu, unamuita tena kwa jina lake, Aisha njoo kwanza mke wangu. Mashaallah mke wangu, chakula hiki kizuri kweli, mke wangu unajua kupika, alhamdulillah. Unakula, mwanamke anajisikia amani, anajisikia furaha katika moyo wake. Lakini leo mtu atakizungumzia chakula atakapokiona labda kina chumvi nyingi, atakizungumzia chakula labda atakapokiona kina mawe. Mtu anakula chakula ameona mawe mawili matatu ametafuna, anamuita mke wake kwa hasira, wewe nitakurudisha nyumbani kwenu, wewe chakula umepikaje pikaje? Atazungumza maneno mabaya mabaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini wanaume wenye akili, amekula wali mara kwanza ametafuna jiwe, ametafuna mara ya pili jiwe, anamuita mke wake mzuri, alhamdulillah, mke wangu unajua kupika sana, ila kesho ukipika jitahidi na haya mawe ya hivi yatanitoa meno. Mwanamke mwenyewe anajua kabisa mume wangu mimi ananifundisha ili kesho niweze kupika vizuri. Mswalie Mtume Muhammad. Wanawake ni watu madhaifu sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, yani maneno yako wewe ni bora kuliko kumpa pesa, ni bora, yani jambo dogo tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukiwaambia wanawake, wallahi wanawake wanatulia na wanakaa sawa sawa kabisa. Kuna bwana mmoja alioa, unajua watu wenye hela usemi, Wana matatizo kweli. Anajua mtu akioa akiwa na gorofa, akiwa na V8 imesimama pale, kule ana majumba, Dar es Salaam ana majumba, na anashamaliza kila kitu, anamiliki mwanamke, anamiliki kila kitu. Sasa huyu bwana mfalme huyu akajisahau. Alimuona mwanamke mzuri kijijini, akasema mwanamke huyo nikimwita kwenye maisha yangu mimi nilivyokuwa na pesa, wallahi mwanamke huyo atazidi kunawili, atazidi kuwa mzuri sana katika maisha yake. Akasema sawa, akamuoa yule mwanamke. Alhamdulillah, watu wakafurahi, watu wamefurahi, watu wamekula, wamepunga. Alhamdulillah, yule mwanamke amechukuliwa, amewekwa ndani, kila kitu mle ndani kipo, TV ipo, chakula kipo. Lakini yule mwanamke ndani ya miezi mitatu, ule mwili aliyekuwa nao ule anakonda, mwanamke anafubaa. Mfalme anashangaa, imekuwaje, mbona kila kitu anapata humu ndani? Lakini yule mfalme alikuwa na waziri wake, yani mtu wa chini yake, mfanyakazi wake. Yule mfanyakazi wake alienda kuoa huko kijijini mbali huko Mkarango, sijui wapi mbele mbele huko, yani vijijini mapolini huko. Baada ya kumoa yule mwanamke, ameishi naye miezi mitatu kama aliyoishi naye mfalme yule, lakini mke wake anapendeza, ana madimpozi, mwanamke wake anakuwa mweupe. Huyu mbona hana hela, maskini, mimi tajiri. Mwanamke amemchukua amefubaa, amekuja hapa, mbona mwanamke anapendeza, anakuwa mzuri? Akamuita, akachukia siku moja, akamuita, akakaa naye chumbani, akamwambia, unajua bwana, wewe ni mwanaume mwenzangu, wote sisi tumeoa, lakini naomba unipe siri moja. Mbona mke wako huyu ananenepa, ananawili, anakuwa mzuri tofauti na mke wangu? Mke wako unampa nini? Sikiza maneno ya waziri, akasema, mimi bwana, mke wangu nampa kitu kimoja tu. Mke wangu mimi nampa nyama za ulimi. Tumswalie Mtume Muhammad. Anampa nini? Nyama ya mbona msemi? Anampa nini mke wake? Ndio hilo tu. Mfalme kwa kuwa ana pesa, yeye anaamini sana pesa zake, akawaambia wachinje ng'ombe 100. Wakachinja ng'ombe 100, vijana wamekaa wametapakaa damu, ng'ombe wamekaa juu wanachunwa wanachunwa wanachunwa, wakagawa gawa zile nyama kwa majirani. Watu walifurahi, wenye kutengeneza magozi, wenye kula nyama. Akachukua ulimi wote 100, akawa anampikia kila siku supu mke wake ale ulimi na yeye aone namna atakavyonenepa. Amekula wale ulimi ule siku ya kwanza, siku mpaka mwanamke ndo anazidi kukonda. Jamani, kila siku kula chakula kimoja tu, hata kama nzuri. Yaani ndio kwanza anazidi kukonda, anazidi kuharibika yule mwanamke. Mfalme akapatwa na hasira, kazi haziendi, akamfuata tena yule mtu wake, akamwambia, wewe umeniambia kwamba mke wako unampa nyama za ulimi, tumechinja ng'ombe 100 na wewe ulikuwepo na anakula kila siku, mbona mke wangu anazidi kukonda? Akamwambia mfalme, mimi nilikuwa nakuangalia tu, sio nyama za ulimi, kwamba nyama za ulimi kama vile nampa maneno mazuri. Tumswalie Mtume Muhammad. Mwanamke anampa nini? Maneno mazuri. Unajua siku hizi alhamdulillah wa China ameturahisishia. Unajua unakaa pale zamani unatumia message mke wako, mai mambo, unaona kuna maneno maneno fulani, atakujibu poa, vipi mke wangu nakupenda kweli. Yaani unaona ile baada ya muda unaongea naye mke wako maneno mazuri, anajisikia salama, anajisikia amani. Lakini leo hapa tuseme kila mmoja atoe simu yake kwa baba na mama, kila mmoja amtumie mume wake amwambie nakupenda. Ukirudi baadaye ugomvi. Uongo kweli? Tulienda kijiji fulani na shehe huyu, tukathubutu, jamani, kila mmoja amchukue mwanamke amwambie mume wake nakupenda, na mwanaume amwambie mume wake nakupenda. Sasa ilipigwa simu hapo, wewe ndio unampiga mchepuko wako, ndio unampiga message, umekosea, umekuja kwangu. Yangu lini wewe unaniambia nakupenda? Ah, mimi sikubali, kwanza uko wapi? Anakuja pale, akumbuka hapo kwenye mwanzo walikuwa wanaongea vile. Kwa sababu gani? Watu hawana mazoea ya kuwazoesha wake zao, kuwaambia maneno matamu, ya kuwaambia maneno mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa tuwaambie wake zetu maneno mazuri, tuwe tunawasifia wake zetu. Tusemeni insha Allah. Tuchukue ahadi kuanzia leo, tutawasifia wake zetu, tusemeni insha Allah. Maisha yenyewe ndio haya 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 tunayoishi haya, hakuna maisha mengine yanakuja kwamba labda tutaishi maisha baada ya kufa, lakini duniani ndio haya haya. Maadamu umemchagua, umetumia nguvu ya ushawishi, umemuoa, kwa nini baadaye tena mwanamke huyo awe adui yako? Kwa nini tena mwanaume huyo awe adui yako? Kwa sababu Allah Huyo aliyekupa ndio huyo huyo ambaye Mwenyezi Mungu amekuchagulia, mtengenezee mazingira. Unatembea njiani hivi, unamuona mwanamke amependeza, amevaa nguo mzuri, we nguo ile ile nenda kamnunulie mke wako, alafu unamwangalia mke wako nyumbani kwako, wallahi ndoa hiyo itakuwa salama na Mwenyezi Mungu atajalia kheri, tusemeni insha Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza wanaume tumesema nini? Wanaume wenyewe watatu tumesema nini? Tumesema kusifia, sawa eh? Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe nini kuwasifia wake zetu. Wanawake wanapenda sana sifa. Lakini jambo la pili, mwanamke anapenda ale vizuri, avae vizuri. Yaani kama Allah anakujalia uchumi, na ndio maana Mtume Muhammad akasema, ya ma'shara shababe, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum liba'ata falyatazawwaj, basi mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu basi nafanyaje? Aoe. Mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu aoe. Kwa hiyo kama unaoa, umeona gauni, umeenda sokoni, unanunulia mke wako, unampelekea. Mwanamke lazima ale vizuri, avae vizuri. Lakini leo maadamu watu wametuletea majuba haya meusi meusi, mtu anachukua juba jeusi, anachukua baibai nyeusi, baibai nyeusi imechafuka safi, haijulikani, wiki tatu anavaa nguo moja hiyo hiyo, nguo haieleweki. Ukiona mke wako unampenda, lazima avae vizuri, lakini pia ale vizuri. Wallahi mwanamke huyo atakuwa salama, tusemeni insha Allah. Na wanawake ni watu wenye kuridhika sana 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 katika maisha haya. Ikiwa wewe ndio uko soko vile, unamjali mke wako, unakuwa salama kwa mke wako, unamnunulia nguo mke wako, unampenda mke wako, unamsifia mke wako, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalieni amani ya moyo katika maisha haya. Allah atakujalieni utulivu katika maisha haya, tusemeni insha Allah. Tunaombeni waume zenu nyie wote ambao mmeolewa, Allah ajalie wake zenu waishi katika njia hizo, tusemeni amin. Jambo la kwanza tumesema kuwasifia wanawake, tutaenda leo kwa haraka haraka kwa sababu muda umekwenda, tunataka tuingie katika dua. Lakini jambo la pili, mwanamke inabidi ale vizuri, mwanamke avae vizuri, tusemeni insha Allah. Mwenyezi Mungu akulisheni vizuri, ajalie waume zenu wakulisheni vizuri, lakini wakununulieni mavazi mazuri, tusemeni insha Allah. Lakini msiende kudai, nimesikia kule wenyewe tu, yani waamue kwamba mke wangu leo ninunulie abaya. Maana ikifika karibu na sikukuu tunapata tabu kweli, wana baba, kila mtu anataka abaya abaya. Lakini jambo la tatu na la mwisho hapa tutazungumza kwa password, kwa sababu tupo katika darasa la watu wazima, na hapa tutazungumza na watu wazima, tusemeni insha Allah. Jambo la kwanza, mwanamke ale vizuri, avae vizuri, awe anamsifia mke wake. Lakini jambo la tatu, tunapoingia sasa shambani, hiyo ndio inabeba mambo yote. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu wakulima wakilima eka moja tu basi tena walime eka nyingine, wakati shamba kubwa. Au mtu anapoingia katika gari lake, bana, mimi nataka nitoke hapa twende Chungutu. Haya, mmepanda gari wote kwa pamoja, tena kwa furaha kabisa, amewasha gari kacha kacha kacha, umeweka gia moja tu, umefika Chungutu ageje pa gari imezima. Kacha kacha. Sasa bila gari hii kujaribu kuwasha gari ile. Ah, mimi unajua mimi nina madeni madeni kweli siku hizi. Sasa madeni madeni ndio siwezi kuendesha gari shehe. Haya magari ndio yanasababisha ndoa nyingi zinakufa. Yaani wewe bora usiwe na usimsifie mke wako, usimnunulie nini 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 nini, lakini gari yako ukijua kuendesha vizuri, kila siku mkisema twende Chungutwa wote mnafika Chungutwa. Wallahi ndoa hiyo itakuwa salama na mke na huyo mwanamke, na hiyo gari yako haiwezi kwenda tena gereji, mara leo ipo huku ukipigia kwani gari yangu iko wapi?
Mpaka nipite kwenye tahajjud, nipigie simu mpaka nipite kwenye tahajjud usiku.
Mara gari ipo Kaumu, mara gari ipo kule, natembea tembea tu, kila mmoja anaendesha.
Leo usiku kwenye tahajjud usiku,
Ukitaka gari yako iwe yako peke yako na ndoa iwe mzuri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni na hili jambo la tatu, semeni insha Allah.
pigie kama huko
Tutaingia kwa wanawake kwa kuwa muda umekwenda sana, tukamalize inshallah kwa haraka haraka. Leo tumezungumza kwa uchache uchache sana, hii mada ni ndefu sana sana sana, lakini leo tutazungumza haraka haraka kutokana na muda. Kesho Allah akitujalia tutaendelea na mada nyingine inshallah, tusemeni inshallah.
Utarudi au
Kwa wanaume yamekwisha inshallah, Mungu akujalieni mkayafanye kwa wake zenu, sawa inshallah, inshallah.
lakini leo jua umuhimu wa kuoa utarudi kuoza.
Lakini pia kwa wanawake pia nyinyi tutazungumza mambo matatu.
Msikiti wako wa mwanzo utaipata
Maana wanawake ndio wanatisha afadhali hata wanaume. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Rum, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kule kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake. Angalia, hao wanawake ni dalili ya kuwepo kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema litaskunu ilaiha. Mungu akusema litaskunu ilaihinna, kwamba si tupate utulivu kwa wanawake. Unaweza ukaoa ndo kwanza matatizo yakazidi. Allah anasema litaskunu ilaiha, tupate utulivu kwa vitu vyao wanawake, kwa sababu hakuna mwanaume duniani ambaye anampenda mwanamke kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo. Hakuna, lazima atavutiwa na kitu kimoja, viwili au vitatu katika mwili wake. Hivyo akishamuoa akamuingiza ndani ya nyumba yake yule mwanamke akajua kuvitumia vizuri, ndo Allah anasema litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Leo wanawake wako mabilioni ya wanawake duniani, lakini sio kila mwanamke ukimwangalia utampenda. La, kuna wanawake maalumu ukiwaangalia, yule mwanamke alhamdulillah ana madimpozi, utampenda kwa madimpozi, labda ana makadi, namna anavyotaharaki biharakati, alhamdulillah, utampenda kwa ajili ya jambo hilo. Labda mwanamke macho yake makubwa, alhamdulillah, utampenda kwa ajili ya hilo. Lips zake akizungumza mzuri, utampenda kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kile utakachompenda yule mwanamke, ukishamuoa ukamweka katika nyumba yako, akawa anakitumia kile kitu kwa kuwa wewe unakipenda, ndio Mwenyezi Mungu anatuambia litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kuna wanaume wengine wanawapenda wanawake kwa sababu tu ya masauti, kwa sababu sauti ya mwanamke. Na ndio maana baadhi ya hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja kuna baadhi ya watu wanasema wakaidhoofisha, wengine maneno wanachuoni wanasema kwamba sauti ya mwanamke ni uchi. Kwa sababu gani? Mwanamke ni mtu hatari sana sana, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ma taraktu ba'di, sikuacha baada yangu mimi fitnata adarra ala rijali minan nisa, fitna yenye madhara makubwa kabisa kwa wanaume kama mtihani kwa wanawake. Leo ukitaka kumkamata paka, unachukua nyama unamwekea pale, paka anakuja kula nyama. Leo ukitaka kumkamata mwanamke, ukimwekea pesa pale utamkamata. Leo ukitaka kumkamata mwanaume lazima umwekee mwanamke. Ndio leo utaona mpaka katika matairi ya pikipiki, matairi ya gari, mtu amemchora pale mwanamke mzuri kwenye laini, mtu anasajili laini, amemweka pale mwanamke mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuvutia. Leo mtu hata kama jambazi mkuu, mumtafute mtakapomtafuta, mkimtumia tu mwanamke, chukua namba mpigie kwanza. Leo mwanaume kwa mwanaume mtu wala astuki, anaweza simu ikaita, salamu alaykum, wa salamu, vipi? Safi, inakuwaje? Safi safi, unasemaje? Lakini sasa mwanamke akianza tu mambo, salamu alaykum wa alaykum salam, uko wapi shehe? Niko hapa Nyasa chini hapa. Amjua anazungumza na nani, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke Allah amemjalia vitu vyake maalum, vitu ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia maneno ya Allah, Mwenyezi Mungu akasema wanaume sisi tunapata utulivu kwa sababu ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanawake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wanawake mna mambo matatu pia, wallahi mkitoka hapa mkayafanya haya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze ndoa. Sisi tunakaa pale misikitini pale kila siku watu wanakuja kulalamika ndoa zao, mimi bwana ndoa yangu hivi. Ukiangalia matatizo mengine madogo ya kawaida, mimi bwana ndoa yangu hivi. Kwa hiyo tunayazungumza haya ili myaweke katika vichwa vyenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni amani. Tusemeni insha Allah. Jambo la kwanza, na haya pia tutazungumza kwa haraka haraka. Mwanamke yeyote wa Kiislamu anapoishi katika ndoa na mume wake, jambo la kwanza azingatie kuwa na heshima na mume wake. Jambo gani? Heshima. Heshima ndugu zangu ni jambo kubwa sana. Yaani heshima, mapenzi bila heshima hakuna ndoa. Hii heshima inaambatana na kauli mzuri. Unajua wanawake Mungu ameumba tofauti.
Kuna wake wengine anaweza akakasirika asubuhi, labda hela hauna, hujamwachia hela ya kula, pia akakasirika. Aidha usiku katika kupekua pekua simu akaona message ya mtu fulani, yeye akwambia. Yani wengine wanakuwa kama kitabu, anaanza kununa hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unarudi nyumbani umebeba pale mfuko, mwanamke aje akupokei, mke wangu umeshindaje? Mbili bila mke wangu mbona sura umekunja, iweka kwenye kabati. Huyo amekasirika nini? Yaani unajiuliza maswali mpaka unapiga simu kwao ndo anaanza kusema kwamba mimi hapa kuna mtu anatembea naye. Sasa mbona kuniambia tukakaa tukamaliza. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke lazima jambo la kwanza uwe na heshima. Na ndoa, ndugu zangu, haiwezi kudumu bila kuwa na mawasiliano ya wazi. Hawa wanawake kama wapo hapo wenye tabia ya kiburi, maana hiki kiburi jeuri, wanawake wenye kukasirika kasirika, mwanaume anarudi, kwa sababu mwanamke yeyote hata kama ndoa ikawaje, kwa sababu wanachuoni wanatuambia ndoa yoyote duniani itapita hatua nne. Hatua ya kwanza, mapenzi ya uhakika, zile siku za kwanza za ndoa, ili jambo litaondoka baada ya muda fulani. Itakuja hatua namba mbili, kuzoeana na kuonana wa kawaida. Itakuja hatua nyingine, kuchokana na kuvumiliana. Kwa hiyo hatua hizi zote zisitembee haraka haraka. Mwanaume ama wewe mwanamke, mama, ukimwona mume wako anatoka kule, hata kama amebeba bakora, hata kama ameshika tu simu mkononi, mwanamke toka, acha mambo yako yote, nenda kampokee mume wako. Wakati huo umeshamwekea maji ya kuoga tayari, umemwekea iliki. Haya tunazungumza ndugu zangu, mkayafanye nyumbani, tusemeni inshallah. Mkitoka hapa mnaenda pale kununua iliki, mnaenda kununua mdalasini, mnawachemshia waume zenu maji ya kuoga, tusemeni inshallah. Kuna mtu mmoja siku alioa yule, akawa anatafutwa, yani yeye ametafutwa wiki nzima hapatikani. Akawa analalamika, jamani, yuko wapi huyu baba ananitafuta, mama aishi kulia, yuko wapi huyu? Anasema mimi nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Na ndio ndoa za zamani. Ndoa za zamani, kijana hata kama akiwa bodaboda akioa au muoni mwezi wiki tatu, lakini sasa hivi ndio anatoka kuoa alfajiri ile swala yupo kwa kijana bodaboda, baba tunaenda. Wewe ndoa zimepita jana hapa. Kwa sababu gani? Watu hawana mahaba, watu hawana mapenzi, watu hawajui kwenda. Mume wako anakuja, unampokea mume wako, ndio umeshamwekea maji tayari, unamwekea maji ya kuoga chumbani, unasubiria huyo amemaliza, unachukua taulo unamfuta mfuta, ndio tayari chakula kinanukia. Mume wangu utaanza kula au utanianza mimi? Kwa sauti ya upole, kwa sauti nzuri. Wallahi mwanaume yule lazima utamkamata, mwanaume yule atakuwa zuzu, si ndio Ali? Na kuambieni wote sawa eh? Hayo ndio maisha ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwafundisha mabinti zake, alimfundisha Fatima, akawafundisha watoto wake. Wallahi mtume wa Allah, wakawa wanaishi vizuri wale watoto wa mtume wa Allah wakawa wanaishi vizuri katika ndoa zao. Wanawake lazima mufanye mambo haya. Mtume wa Allah anasema dunia ni starehe, starehe iliyokuwa bora zaidi mtu kumpata mwanamke mwema. Wema leo uko wapi wa wake zetu? Mbona ndoa zimekuwa jela? Mbona ndoa leo zimekuwa matatizo? Watu wanakonda, watu wanapata matatizo kwa sababu ya ndoa. Wanawake tunawapata, tunawaoa, lakini hawafanyi yale ambayo Uislamu unataka. Wanawake wamekuwa jeuri, kila mmoja anataka haki sawa. Mwanamke yuko mitaani huko anauzauza vitu vyake, mwanaume na yeye anafanya vitu vyake. Amani hakuna, hakuna mwenye kuwalea watoto. Na ndio maana leo tunakuwa na stress, tunakuwa na mambo mengi, kila mmoja anataka pesa, kila mmoja anataka awe makamu fulani. Ndugu zangu katika imani, lazima tuyafuate haya. Nimesema jambo la kwanza, jambo gani? Mbona kama mpo hapa? Jambo la kwanza nini? Heshima. Unamheshimu mume wako, unakuwa na kauli nzuri kwa mume wako. Wallahi ukiwa hivyo, kuna shehe mmoja aliye kumpata mwanamke wa aina hiyo, simtaji jina, hiki kisa ni maarufu sana. Aliye kumpata mwanamke mzuri, alhamdulillah. Yule mwanamke alikuwa anasoma madrasa na wamama wenzake wanasoma. Sasa siku amesoma, ustazi amechelewa kufika, akawa anasema Mama Ali, mume wako anajua kutoa mawaidha kweli, mume wako anajua kutoa hotuba kweli yule, alhamdulillah. Mwanamke akasema wewe namfundisha mimi yule kweli. Yule hotuba zote namwandikia mimi. Afu huyu jamaa anadada, unajua mambo ya wanawake, huyu muongo huyu bwana anadanganya kweli, kama amuamini.
Subirini Ijumaa hii simwandikie hotuba, alafu tuone atakachoenda kuzungumza pale. Ilikuwa Jumatatu hiyo. Sawa, tuone. Imefika siku ya Jumatano jioni, mwanamke anaanza kumwambia mume wake, mimi bwana nimechoka, maisha gani? Mimi kila siku kula dagaa tu au ninunulie nguo. Mwanamke akaanza kisilani. Kwa hiyo mimi nimemfanya nini huyu mwanamke? Yule mwanaume kwa sababu mambo ambayo anayapata kwa mke wake, ikawa akili ile haikai. Ule muda wa kuchukua karatasi kuandika hotuba ule, anamwaza mke wake, ajue mwanamke, mke wangu nimemkosea nini, mbona huyu wazi? Ndio kama wale wanawake wa kitabu wale wanakasirika jambo alafu hataki kusema jambo gani. Jumatano ile imeisha. Alhamisi mwanamke hataki kupika chakula. Mimi nipe talaka yangu bana, mimi nimechoka, hii ndoa gani? Mke wangu nimekufanyia nini? Azungumzi jambo lolote mpaka Alhamisi imeisha, mpaka Ijumaa. Watu wanamsubiria khatibu mpaka saa 6:30. Mbona leo amechelewa? Ndio shekhe ameingia pale, ana karatasi ya nini, amechanganyikiwa. Ameanza tu mukadima, inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'in. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu. Unajua ndugu zangu, bila kucheza mtihani kweli, yani watu astaghfirullah. Shehe anasemaje? Ndugu zangu katika imani, hii dunia, haya maisha tunapita, lakini tukipita tutarudi tena baadaye. Akawa anazungumza maneno machafu machafu, hotuba yake haijakaa. Hotuba ya kwanza imeisha, watu wote wameinamia chini, makatibu, mabilali. Mbona shehe hapa azungumzaji hivi? Hotuba ya pili tena, usiku wa nafsi fi hadhi khutbati thani, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu, ndugu zangu katika imani. Jamani, dunia inanoga lakini chungu kweli yani. Ustazi, je, hotuba ile imeisha, mwanamke akienda kwa wanawake anafurahi, si unaona safari hii sijamwandikia hotuba, unaona mambo aliyobonga mambo pale. Wanawake wale wote wakasema kumbe kweli hotuba anamwandikia na mke wake. Huyo ndo nani huyo? Mwanamke. Lakini mwanamke gani? Mwanamke ambaye ana uwezo wa kucheza karata yake vizuri. Unajua mwanaume yote atakanikupeni kodi hiyo, kuanzia leo mkayafanya, tusemeni inshallah. Mwanaume inabidi aishi kwa siku moja, umgawanishe partition ngapi? Tatu. Kwanza asubuhi, mume wako unatakiwa mfanye kama mtoto. Kama nani? Nauliza uliza makusudi, nataka vitu vikae kichwani. Mwanaume asubuhi mumfanye kama nani? Mtoto. Mume wako ameamka alhamdulillah, asubuhi ndani umemwekea maji, ndio kama mtoto, umemwekea maji ya kuoga, umemtoa pale, umemvua nguo zake, umemwogesha, umempaka mafuta, unamchumu, mume wangu kazi njema, anaondoka. Akishaondoka mchana, unamfanya kama kaka yako, anarudi kula chakula, umeweka pale mito, umeweka kule kitanda nini, mnacheza chako, mnacheza politiliti, mnacheza michezo ile ya furaha, michezo ya kufurahi. Sasa wewe usipofurahi na mume wako utafurahi na nani duniani? Hakuna. Na ndio maana leo ndoa nyingi zinaharibika, ndoa zinakuwa mbovu kwa sababu wanawake hawataki kucheza na waume zao. Leo ndoa nyingi zimekuwa kama jela. Mwanaume ana hasira na mke wake, mwanamke ana hasira na mume wake, yani kila mmoja wote manunda. Mwanamke bondia, mwanaume jeshi, kila muda matatizo matatizo tu ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukuwa tayari kuingia katika ndoa. Sisi wanaume tunatakiwa tuwaweke nyinyi wanawake katika moyo, na wanawake nyinyi mtuweke katika moyo, tupendane mapenzi ya ukweli. Lakini leo watu wameweka mioyo zao mifukoni, wengine wameweka miguuni, wakifika nyumbani mambo hayaendi kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Kwa hiyo mchana mume wako unamfanya kama kaka yako, lakini sasa likiingia giza usiku, ikishafika usiku mambo yanabadilika. Wewe mmoja huyo, asubuhi umemfanya kama mtoto wako, mchana kama kaka yako mnacheza, lakini jioni unabadilisha mavazi. Ukienda sokoni kule leo kuna wanja wanauza, kuna shedo, kuna vitu mbalimbali, unajipaka makeup vizuri, chumba kinanukia, umeweka perfume, umejipaka shedo ile sijui nini ile, alafu mnadani pale unaenda unanunua nguo fupi mpaka humu inaonyesha mpaka ndani, yaani akisimama mlangoni pale kila kitu anaona. Yaani nikwambieni, nikupeni siri moja, wanaume wote duniani, awe shekhe, awe padre, awe nani awe nani, anampenda mwanamke mwenye sifa za kimalaya. Mswalie Mtume Muhammad. Haya maneno ni maneno machungu, lakini tunatakiwa tuyatazame kwa macho ya kuyakodolea kabisa na tukayafanya nyumbani. Kwa sababu gani? Mwanamke wa kimalaya anakuwaje?
Anakuwa ni mwanamke ambaye kwanza muda wote amejirahisisha kwa yule mwanaume, chumba chake kinakuwa kisafi, mume wake anampenda, yani muda wote yeye anakuwa ni mtu ambaye analihitaji jambo kama lile. Kwa hiyo mwanamke, asubuhi ukaishi vile, mchana ukaishi vile, na jioni ukawa na tabia kama zile, mume wako anaridhika kukuona kila siku, wallahi ndoa yako itadumu na Mwenyezi Mungu atakujalieni salama. Tusemeni insha Allah. Kuna binti mmoja, leo muda wetu umekwenda sana, yani tunaongea maneno kwa kurusharusha. Ngoja tuongee kisa hiki inshallah, tuombe dua, kesho inshallah tutaendelea tena, tusemeni inshallah. Kuna binti mmoja aliolewa. Unajua mabinti wa siku hizi kila mmoja anaingia kwenye ndoa na jambo lake. Yule mwali baada ya kuolewa akawa anaishi na mume wake vizuri, alhamdulillah. Wakati mwingine Mungu anajalia mwanaume anakuwa mstaarabu, mwanaume mzuri, lakini anampata mwanamke shoti, mchaluko, mambo mengi. Na inatokea mwanamke mzuri, mstaarabu, mpenda dini, lakini akampata mwanaume wa hovyo hovyo kabisa. Haya yanatokea katika maisha. Sasa yule bwana alioa mwanamke, yule mwanamke mzuri alipendezwa naye akamweka katika ndoa. Mwanzo siku za kwanza wameishi vizuri alhamdulillah, lakini baadaye yule mwanamke akawa kila anachokiona barabarani anakitaka, akawa anamuuzi mume wake, mume wake anapata shida, kila akifanya jambo yeye ariziki ile analofanya mume wake. Mwisho wa siku yule mwanamke akawa anadai taraka. Bana, mume wangu nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, ipo siku mimi nitakutilia sumu kwenye chakula, ipo siku. Anazungumza kama masiala, kama masiala vile. Alimchoka mume wake, mapenzi yaliondoka kabisa kwa mume wake, na yule mwanaume akawa anafanya njia mbalimbali, anamletea chakula, anamletea mavazi, lakini yule mwanamke bado ariziki. Siku moja akatoroka nyumbani kwake, akaenda kijijini huko kwa mama yake. Alipofika kule akamwambia mama, amefika pale anajiliza, michozi inatoka, anajifuta, una nini mume wako kafariki? Ah, jafa, afadhali hata angekufa. Vipi? Anamwambia mume wangu, mama wangu, mume wangu mimi nimemchoka, tabia zake mbaya, anarudi usiku, anakesha kwenye mipira. Akazungumza maneno mengi ya uongo. Yule mama maadam ni mwanaye anampenda, akasema sasa unatakaje? Akasema mama, hata kumuua tumuue yule mwanaume. Akasema sawa. Akachukua mama yule mfuko, yani ile mifuko midogo ile ya kutilia sukari ile, akachukua ile akatia unga mule, akatia yani ile ipo kama unga lakini ni sumu kali sana. Akamuita binti yake akamwambia, unaona hii ni sumu. Sumu hii itamuua mume wako ndani ya siku 21, taratibu taratibu. Lakini kabla mume wako hajafa, unatakiwa uzivunjevunje zile dhana zana zote kwamba mbona amekufa ghafla, mbona imekuwaje? Ukifika nyumbani kabadilike, kamuoneshe mume wako unampenda, fagia chumba vizuri, leo umegeuza yako kitanda, kesho umeweka vile. Hebu jitahidi mume wako kumpenda, mume wako unamuao, mume wako unamwekea maji ya kuoga. Badilika ndani ya siku 21, kila siku unamtilia kidogo kwenye chakula, kidogo kwenye chakula, siku 21 atakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema sawa. Akachukua sumu, akarudi nyumbani, hajamkuta mume wake, akafagia sehemu ya matakataka, akalima, akafagia ndani, kila kitu safi, amepika chakula, ameweka maji ya kuoga. Mume wake yupo kule, anatokea na mfuko, anamfuata kwa bashasha, akaja akampokea karibu mlango, mpaka yule mwanaume anashangaa mambo yale hajawahi kuyaona karibuni, aliona mwanzo mwanzo siku 7 za ndoa, anashangaa. Amemkaribisha mume wake, ndio wakati huo tayari sumu ametia katika kile chakula, ameingia mle ndani yule mwanaume mbega tonge la kwanza, tonge la pili, tonge la tatu, amekula, amenywa na maji, alhamdulillah. Mwanamke ameenda kujilaza kitandani, amejilahisisha, alhamdulillah, mambo yamekwenda vizuri kabisa. Mwanaume asubuhi akashangaa, mbona sijafanya dua, sijafanya jambo lolote, ndoa yangu inakuwa mzuri. Kumbe watu wanamtegea mtego ili awe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile hali imekwenda siku ya kwanza mpaka wiki moja inakatika, imefika siku ya 15 mwanaume akawa analeta samaki nyumbani, mwanaume akazidisha mapenzi, akawa anamtoa auti, anakwenda huko baharini wanaogelea, anampeleka sehemu mzuri mzuri, anafanya mambo mazuri mazuri. Yule mwanamke sasa moyo wake ukarudi ukajaa mapenzi makubwa kabisa na mume wake, anaona si ndio maisha, mbona sasa hivi naishi maisha mazuri tofauti na yale ya mwanzo. Akawa anampenda mume wake yule mwanamke, mambo yakabadilika, ikawa akimwona mume wake pale amejikua tu kidogo, anamuonea huruma tena, anaweza akalia kabisa. Amerudi nyumbani, anakumbuka mume wake, Amemwekea mkakati wa kumuua na sumu tayari imeingia tumboni. Siku bado siku kadhaa tu mwanamke yule anakufa. Ameamka usiku, yule mwanamke anaswali rakaa mbili, anamwomba chonde Mwenyezi Mungu na kuomba sumu ile isimuathiri mume wangu. Kila akikaa naota ndoto afanye nini? Akakumbuka, ngoja leo niende kwa mama nikamuombe dawa ili mume wangu awe salama. Tumswalie Mtume Muhammad. Ameyakologa mwenyewe lakini anashindwa namna ya kulitengeneza lile jambo. Akampigia magoti mume wake kwa usalama, akamuomba ruhusa. So anampa taarifa, mume wangu nakuomba, nataka niende nikamtembelee mama yangu, nina shida na jambo langu, nakuomba chonde niruhusu mume wangu. Akasema sawa, nenda. Akachukua pesa akampa nauli, akaenda kijijini. Mwali amefika kule analia tena. Mama anashangaa akasema, vipi mume amekufa? Akasema hapana, mume wangu hajafa, na wallahi sitaki kabisa litokee hilo. Anasema ile sumu nimemlisha leo siku ya 15 mama yangu, mume wangu atakufa, naomba dawa ili mume wangu asife. Yule mama akamwangalia binti yake akatabasamu, akasema huyu binti ni binti wa ovyo sana. Akamwita akamwambia njoo ukae hapa. Akakaa. Akasema unataka nini? Akasema mimi nataka mume wangu asife, kwa sababu sasa hivi mume wangu amebadilika, mume wangu amekuwa mzuri, mume wangu ananipenda, na kuomba mama yangu kama ipo dawa ya kuweza kuondoa sumu ile unipe. Akamuuliza ile dawa umebeba? Akasema ndiyo, ndio umebakia kidogo. Akashika, akamwambia mwanangu, unauona huu? Ndiyo. Akasema huu ni unga wa sembe. Unga huu nilikupa kama jaribishio tu uende nayo kwa mume wako. Sumu ndo yale matendo yako ambayo ulikuwa unamfanyia mume wako, au mjali au mpendi mume wako. Na ndio maana nikakwambia kama unataka mume wako afe, nenda kwanza katengeneze mambo haya, kwa sababu
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.